Najua kabisa katika shughuli hii ya Young Africans, waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba alikuwepo hapa kushuhudia tukio hili ambapo Young Africans walikuwa wakichagua rais, makamu wa rais pamoja na wajumbe watano ambao wataenda kusaidiana na hizi ngazi mbili kubwa katika uongozi wa Young Africans kuhakikisha kwamba yale yote waliojiwekea yanatimia, mabadiliko, katiba inafuatwa kama ambavyo wamefanya. Tuko na Risasi Mwaulanga, mmoja wa wageni ambao wamealikwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Atuambie kwanza heshima hii ameipata kutoka kwa waziri na mipango imempa faraja gani? Lakini yeye ni shabiki wa Simba, amehudhuria leo tukio la Young Africans. Mwaulanga, habari yako?
Habari yangu nzuri, kwema kabisa.
Kwema. Tuambie, umepata nafasi ya kualikwa na waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Kwanza taarifa nakupa kwamba aisee, nataka uje kwenye tukio la Yanga na wewe ukiwa Simba.
Ndio. Kwanza nataka niwaambie Watanzania, Mwigulu Nchemba ni Mtanzania mzalendo. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi isiyoamini katika ubaguzi wa itikadi, iwe za dini, iwe za kisiasa na hata itikadi za kimichezo. Hilo amelithibitisha kwa vitendo kwa kunialika mimi ambaye ni mshabiki na mnazi wa klabu ya Simba, lakini kuja kuona na kuobserve uchaguzi mzuri wa kidemokrasia wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwanza napenda nimpongeze sana. Na niseme tu kwamba Mwigulu Nchemba ni mwanamichezo halisi anayejua na kuiparticipate fair play katika level zote. Hilo la kwanza. Lakini ikumbukwe kwamba Mwigulu Nchemba ni waziri wa fedha, uchumi na mipango. Kupitia Risasi Mwaulanga Sports Agency, kampuni yangu ili innovate na kucreate mpango mkakati kazi wa kuja kuyawezesha matawi ya Simba na Yanga Tanzania nzima yawe economical. Ikumbukwe kwamba haya matawi tangu vilabu hivi vinaanzishwa, wanachama wamekuwa wakichangia hivi vilabu kwa kulipia kadi, kwa kuchangia hata tofali katika ujenzi wa majengo yale, kwa kuchangia kutoa viingilio kwa miaka dahari. Lakini kwa miaka hiyo yote haijawahi kutokea kuwa na mpango ambao unawawezesha wanachama kupata kupitia brand zao za Simba na Yanga logo. Risasi Mwaulanga Sports Agency niliandika mpango mkakati wa kibunifu ambapo matawi haya ya Simba na Yanga yatakuwa yanamiliki uchumi. Yakimiliki uchumi, tutatengeneza ajira, kwa sababu logo zao zinawawezesha katika community kuweza kufanya biashara yoyote. Na nchi yetu ni nchi ya viwanda, ni nchi ya uzalishaji, ni nchi yenye rasilimali maliasili yakiwemo madini, misitu, wanyama, na ni nchi ya kilimo. Samia Suluhu Hassan, suluhu ya matatizo ya Watanzania katika masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya kiuchumi, lakini na demokrasia. Ujio wa huyu mama ulini motivate na kuamsha hisia kali kabisa za kimawazo, zikanifanya niandike huu mpango, kwa sababu alikuja na falsafa inayosema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kuiendeleza kazi sio Watanzania tuitegemee serikali tu, ni sisi kubuni mipango mbalimbali, hasa sisi tunaomiliki taasisi. Kwa hiyo nikaja na huo mpango. Kwa hiyo huo mpango utayawezesha matawi ya Simba na Yanga nchi nzima, kwanza kabisa kuwa na akaunti katika mabenki, kulipia kadi zao katika mfumo wa kifedha kupitia akaunti tutakazokubaliana. Kwa hiyo ni biashara ya kwanza. Biashara ya pili, kampuni mbalimbali za uzalishaji, mfano Dangote Cement, Twiga Cement na makampuni mbalimbali na viwanda mbalimbali vinaweza vikayatumia haya matawi kuuza bidhaa zao, kwa sababu ndio yanayoshikilia jamii. Kwa hiyo Risasi Mwaulanga Sports Agency ndio niko kwenye huo mpango. Mwigulu Nchemba kwa sababu ni mtu ana akili nyingi sana na ni mtu ana passion ya kuona Tanzania inabadilika, na ana dhamira ya kuhakikisha kwamba anamsaidia Rais Samia kutengeneza ajira na kuinua uchumi wa kitaifa, wa taasisi mbalimbali na wa mtu mmoja mmoja. Hakuona hiana, amenikaribisha Risasi Mwaulanga nije kwanza ni observe uchaguzi, lakini natumaini yeye ndio atakayeweza kunishika mkono kwa masio wa mabenki hawa kuweza kuingia mkataba na kampuni yangu, hatimaye matawi.
Umehudhuria leo mkutano wa Young Africans, wewe ni mmoja wa watu ambao una kampuni ya michezo. Ina maana kwamba utalea vipaji hapo vya mpira na vitu vingine vya kadhalika. Umejiandaje sasa kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linafika nje ya hapa tulipo sasa, kwa sababu tayari una kampuni ambayo italea vipaji vya vijana?
Kwanza nikueleze kitu kimoja. Nitumie fursa hii kumpongeza rais wa kihistoria wa chama cha soka Tanzania, shirikisho la soka la Tanzania, Wallace Karia.
Watanzania tukubali tusikubali, chini ya uongozi wa Karia, Watanzania tumeshuhudia mageuzi makubwa kabisa katika michezo, ikiwemo kushiriki AFCON, timu ya wanawake kwenda kombe la dunia, timu ya walemavu kwenda kombe la dunia, vilabu kupata udhamini mkubwa kabisa katika ligi, lakini na vilabu kuweza kusajili wachezaji wa kigeni na kuifanya ligi yetu imekuwa ni brandi kubwa katika ligi za Afrika Mashariki na Kati. Sasa basi, Lisasi Mwaulanga Sports Agency kwa kushirikiana na bodi ya ligi, uko mpango wa kuiwezesha kufanya popularization of Tanzania Premier League abroad. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo, huu mpango ukikaa sawa ni jambo lingine kubwa linakuja kabisa. Kwa hiyo tegemeeni, naomba niseme Lisasi Mwaulanga Sports Agency ni kampuni inatarajia kufanya mambo makubwa ya kimageuzi, hasa katika wakati huu economic diplomacy ilipofunguliwa na Samia Suluhu Hassan. Tegemeeni hayo.
Tumalizie kwa kitu ambacho amefanya Young Africans. Wewe ni shabiki wa Simba. Leo umemtangaza Engineer Hersi kuwa rais. Unaiona wapi Yanga katika mpango mkakati wa kuendelea kufanya mazuri ikiwa na rais, makamu wa rais na wajumbe watano?
Mimi ni Muislamu, wanasema sema kweli la ukana mula. Inaniuma kwanza wameninyang'anya ubingwa mwaka huu. Inanichoma sana. Yanga wamechukua mataji matatu, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli. Engineer Hersi amefanya maendeleo yenye kupimika kwa macho na kushikika kwa mkono. Ni kijana ambaye naamini wana Yanga wakishirikiana naye, Yanga itapaa, itakwenda kwa kasi ya mwendo kasi wa ajabu. Ni treni ya umeme, bullet, yani wanaita bullet train. Kijana huyu akipewa nafasi na ushirikiano pasipo majungu, fitina za soka, itegemeeni Yanga itakaofika mbali sana. Itegemeeni Yanga shindani katika soka au uga wa kimataifa katika soka la Tanzania. Yes, namwamini sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante. Amewajengea Tanzania furaha. Mfano mimi ni Simba, lakini sikufichi, siwezi kuona Yanga inacheza bila kumtazama yule bwana anayepiga hivi, yule anayefanya hivi.
Sasa wananchi wana
Nasikia raha nikimuona Fiston Mayele au Yannick Bangala au Faisal au Dickson Job.
pengine ungeomba hata uongozi wako uingilie kati madili yao arudi huko Simba.
Hapana, idea zangu zinajiuza kwa sababu ni mipango mikakati ya kimahesabu. Sihitaji iwe influenced na kuisupport Yanga kwa maneno yangu. Kama wana akili wanapaswa kuunga mkono.
Lakini ni watu ambao unawakubali.
Na wakubali, na mkubali Hersi, na mkubali GSM Ghalib, kwa sababu ni mtu namjua, kwanza ana moyo mzuri Ghalib, lakini ni mtu ambaye kwa kweli ameinject fedha nyingi pasipo kisununu. Kwa hiyo Yanga inakwenda mbele. Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza, mimi ni Simba, mwanamama, wanasema Iron Lady Barbara Gonzalez. Yes, ni dada ambaye ana uwezo wa kuipaisha Simba katika level za kimataifa. Leo tunaenda kushiriki katika ile Champion League ya Afrika ambayo ni special. Barbara na kushirikiana na Mo na uongozi wa Simba, tunataraji makubwa pia yatakuja katika Simba. Tumeteteleka kidogo tu, hii ni michezo, hatuwezi kuongoza kila siku. Kwa hiyo naamini wapenzi wa Simba watulize moyo, wa concentrate na kuunga mkono uongozi, waachane na makelele kinzani, kwa sababu Simba haijafanya vibaya sana. Tumekosa ubingwa, tuko nafasi ya pili na tunakwenda kwenye Champion League.
Shukrani sana.
Asante.